Kasi Media. Wow.
Ulikuwa usiku wa matumaini makubwa kwa Kylian Mbappe, lakini huenda uliishia kwa njia mbaya zaidi ya kushinda kiatu cha dhahabu cha kombe la dunia. Mshambuliaji wa Ufaransa ataondoka Qatar kama mfungaji bora zaidi wa shindano baada ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao matatu katika fainali ya kombe la dunia tangu alipofunga mabao hayo Geoff Hurst mwaka 1966, lakini kumbukumbu yake kuu itakuwa ni machungu ya kushindwa. Baada ya mwisho wa mechi ya kusisimua, kusema kweli, Mbappe mwenye umri wa miaka 23 bado aliweza kupanda kwenye jukwaa la ushindi kuchukua tuzo yake binafsi baada ya kuionyesha dunia kipaji chake kikubwa katika soka, lakini kulikuwa na kipindi ambapo ilionekana kuwa alikaribia kupata zawadi kubwa zaidi. Hii ingekuwa fainali yake na kufahamika kama shindano lake pia, lakini kwa yote haya atakumbukwa mchezaji mwingine nambari 10 ambaye pia aliyenyanyua kombe la dunia ambalo Mbappe alilipeleka nyumbani miaka 4 iliyopita. Alikuwa ni Mwargentina na Lionel MESSI ambaye alinyakua utukufu huo, lakini Mbappe aliusisimua uwanja wa Lusail na kwa muda wengi walihisi kuwa huu ulikuwa ni muda wake tena. Azama ya Mbappe ya kuwa kijana mdogo zaidi kushinda kombe la dunia tangu baada ya Pele ambaye alikuwa na umri wa miaka 21 wakati alipofanya hivyo mwaka 1962 ilikumbwa na msukosuko mwanzoni mwa mchezo. Mwanzoni mwa mchezo alionekana kama mtazamaji tu, huku Argentina wakitawala nusu ya kwanza ya kipindi cha mchezo, akifanikiwa kugusa mpira mara 11 pekee, huku timu yake ikihangaika baada ya kufungwa mabao mawili. Na mambo hayakuwa mazuri sana waliporejea uwanjani baada ya mapumziko. Ilichukua hadi dakika ya 71 kwa Mbappe kuweza kupiga mkwaju wake wa kwanza golini, lakini mpira ukapaa juu ya goli. Wakati ule ilionekana hakuna njia tena ya Ufaransa kurejea tena. Yote hayo yalibadilika wakati Nicolas Otamendi alipomfanyia faulo Randal Kolo Muani alipokuwa ameingia kwenye eneo la hatari na Mbappe hakufanya kosa akautingisha wavu. Sekunde ya 97 tu baadaye alifunga bao la pili akasawazisha 2-2, na mara hii kwa bao liliingia kwa mtindo uliovutia. Mpira ulidondoka katika eneo hatari na bao lake liliondoa timu yake katika hatari ya kukaribia kushindwa. Maajabu zaidi yalifuatia bao la tatu la usiku, la nne katika shindano likapatikana wakati alipofunga goli lake la penalty katika kipindi kingine cha ziada. Kwa mara nyingine tena alionekana kuinusuru timu yake, lakini baadaye mikwaju ilipigwa nje na wachezaji wenzake mbele ya umati wa mashabiki ambao hawakuamini kile walichokuwa kitazama. Mbappe hakukosa mkwaju wa penati, aliweza kumfunga Emiliano Martinez kutoka kwenye eneo la penati kwa mara ya tatu, lakini sawa na MESSI alikuwa ni mlinda lango wa Argentina ambaye alipongezwa mwishowe baada ya kuizuia mikwaju ya penati ya Kingsley Coman na Aurelien Tchouameni kuingia wavuni. Mbappe bado alikuwa shujaa wa Ufaransa pamoja na kushindwa, na alipongezwa na wachezaji wenzake katika kikosi cha Ufaransa na pia Rais Macron mwishoni. Lakini huu haukuwa mwisho wa ndoto yake, licha ya kwamba hii itakuwa fainali ambayo ni wachache wataisahau. Azma ya Ufaransa kutetea kombe la dunia iliishia kwa kushindwa kwa mikwaju ya penati, lakini kwa kipindi kikubwa cha mechi ilionekana ni kana kwamba walikuwa wameamua kuachilia kombe hilo kirahisi. Meneja wa Les Bleus Didier Deschamps alikuwa amejaribu kubadilisha wachezaji kabla ya kipindi cha kwanza cha mchezo alipowaondoa Olivier Giroud na Ousmane Dembele na kuingiza Kolo Muani na Marcus Thuram na kumhamishia Mbappe katika nafasi ya mshambuliaji zaidi.